Katika chaneli yetu ya JWS Clinic, ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongea na wewe mama. Somo lililopita tumeongelea sababu ambazo zinakufanya wewe usiweze kufika kileleni, usiweze kufika mshindo, usiweze kufika kwenye kiwango cha juu kabisa cha raha. Nimeelezea sababu. Sasa hapa nimeelezea nini kifanyike ili uweze kuondokana na hii changamoto ya kutofika kileleni kwa upande wa wewe mwanamke. Kitu cha kwanza, baadaye nitaelezea pia kwa upande wa mwanaume nini cha kufanya, ila leo niongee na wewe mama ambaye unanisikiliza. Kitu cha kwanza, acha vilevi. Vilevi vimekuwa ni chanzo kikubwa cha wanawake kushindwa kufika kileleni kwa sababu vina madhara makubwa na vina madhara mengi. Nadhani kwenye video zilizopita nimeelezea madhara ya pombe kwa kiundani zaidi. Kwa hiyo kama unakunywa pombe acha. Lakini nyingine ya pili ni kwamba acha punyeto, acha masturbation. Unapokuwa unafanya masturbation kuna namna unapojizuia wewe kuweza kufika mshindo kabisa. Kwa hiyo kama unafanya hichi kitu upande huyu mwanamke unafanya masturbation, basi uache mara moja. Kitu cha tatu, zingatia mlo, vyakula unavyotumia. Tumia zaidi vyakula ambavyo vinazalisha homoni ya estrogen. Homoni ya estrogen ndio inakuwa nyingi kwa upande wa mwanamke. Kwa mwanaume homoni ya testosterone ndio inakuwa nyingi. Kwa hiyo kwa mwanamke tumia vyakula sana vinavyoongeza zaidi homoni ya estrogen, vinavyoongeza msisimko kwa upande wa wewe mwanamke. Siku hizi tumekuwa ni watu wa kula chips, tunakula zile zile tunasema ni junk foods, yani vyepesi vyepesi vile. Hivyo vina madhara makubwa kwa sababu vinaongeza mafuta. Lakini kitu kingine, punguza uzito wako. Kuna watu wana uzito mkubwa, na maana una mafuta mengi. Sasa kama una mafuta mengi, ndugu yangu, inakuwa ni changamoto kuweza kufika kileleni. Lakini kitu kingine kwenye upande wa vyakula, tutampendelea sana kutumia parachichi, ni chakula kimoja hapo kizuri. Unaweza ukatumia bamia, mboga moja nzuri, matunda na mboga za majani zimekuwa ni nzuri sana na kuna kitu zinaongeza kwa upande wa wewe mama ili uweze kufika kileleni. Lakini kitu kingine ni kwamba jitibie magonjwa ambayo yanakuwa yanakusumbua. Una vidonda vya tumbo, una asidi, una bawasiri, una kisukari, una shinikizo la juu la damu, una shinikizo la chini la damu. Hayo yote ni matatizo ambayo yanakupelekea wewe kuweza kutofika kileleni. Kama una PID, una UTI, una fungus, hivi vyote pia ni vitu ambavyo wewe vinakufanya usiweze kufika mshindo kwa sababu vinavuruga zile homoni. Lakini pia kimbia njia za uzazi wa mpango za kisasa. Nimeelezea madhara yake njia moja moja, nikianza na kijiti, vidonge, kila kitu nimeelezea. Lakini pia usisahau P2. Ukiwa unatumia mara kwa mara itakufanya wewe usiweze kufika kileleni. Lakini kitu kingine ni hofu. Unapokuwa na hofu unakuwa na stress. Watu wengi tuna stress, wanawake wengi wana stress, wana stress ya vikoba, yaani wana stress ya vitu vingi. Sasa hii pia ni njia mojawapo ambayo inakufanya wewe usifike kileleni. Kwa hiyo wakati wa kufanya tendo la ndoa, jaribu kupunguza stress na msongo wa mawazo. Hii pia inakupoteza. Lakini kitu kingine ambacho utatakiwa kukifanya, ongea na mtu wako. Ongea na mtu wako kama ufiki, ongea naye vizuri kabisa. Ingawa ukiongea naye wengi wanajua, wao wanafikiria kwamba huyu mwenzangu ameanza kuchepuka. Lakini mtafutie mazingira mazuri ili uweze kuongea naye. Ukishaongea naye itakuwa ni rahisi wewe kuwa unaweza kufika. Na kutofikishwa kileleni kuna madhara mengi. Kwenye video iliyopita nimeelezea madhara ya mwanamke kushindwa kutofikishwa kileleni na madhara gani. Madhara namba moja ni yale kwamba huyu mtu anaweza akaondoka kabisa. Akipata mtu wa kumfikisha, basi huyu mtu anaweza akaondoka. Nitaelezea madhara mengi baadaye kwenye video ambayo tutaiandaa. Kwa hiyo kaa nasi, kama ni mara ya kwanza usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.